Okay, karibu sana wapenzi wa movie, na leo nimekuletea kigongo kingine tena ambacho kinamhusu mshikaji anaitwa Will. Huyu jamaa katika hii movie ni playboy, yani amejikuta pia hawezi kuwa na mpenzi mmoja. Yeye akili yake yote inamtuma tu kwamba ni kumtongoza na kumwacha mwanamke, na akishampata anachokitaka basi anasepa. Noma sana. Sasa bwana, kinamkuta kitu kizito sana ambapo anakutana na mwanamke anaitwa Violet. Violet ni mmoja ya mwanamke ambaye ni piskali kweli kweli, lakini huyo piskali haachiki kinyonge. Hivyo bro Will bana anakuwa kama amejichanganya sana kumtokea Violet. Wakati anajijua kabisa fika kwamba hayupo serious sana kwenye masuala ya mahusiano. Karibu sana tuungane na mimi kwenye hichi kigongo kikali sana. Sasa mwanzoni kabisa mwa movie yetu tunamwona Will yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Ijoma. Wako wakipiana mahaba hapa kama unavyoona hivi, wakibusiana hapa, kushikana shikana wakiwa chumbani. Tunaona Ijoma pia akimwambia Will kuwa anampenda sana, anasema pia Will anampenda, anampenda kweli kweli. Okay, naanza kuamini kwamba anakupenda sana. Sasa mara Will anabadilika sana baada ya kusikia amependwa. Mudi zote za kimapenzi pia alizokuwa nazo zinakatika pale. Yani Will pia hayupo kabisa na Ijoma, wanadeti tu ila hawako kwenye penzi rasmi. Sasa baada ya Ijoma kumwambia Will kuwa anampenda, Will bana anakuwa kabadilika ghafla. Will hataki huyu mwanamke a catch feeling, maana pia anamchukulia kama mmoja tu ya mademu zake wanaolala nao. Anamwambia kabisa Ijoma, wewe haunaga special wote ile pale, nimefanya hayo yote kama wanawake wengine tu saba, yani umenikata steam sana, sina hamu tena na wewe, kila kitu kilikuwa sawa, tulilala, ila nimebadilika kwa sababu tu unazingua. Ijoma bana anamkumbusha Will kuwa wapo pamoja miezi miwili sasa hivi, anaoji kwa nini wanadeti na kukaa tu bila hata mahusiano rasmi. Will bana hataki kusikia story hiyo na anamuaga Ijoma kwa dharau sana, akimwambia kuwa amemkata steam kabisa. Sasa sikia sasa, anatoka naenda zangu bar, nikirudi tu sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwanamke mwingine. Yani jamaa Will hataki kabisa mahusiano na Ijoma, yeye ana enjoy tu na kulala naye tu, ila Ijoma anaonyesha kama kampenda sana mshikaji. Sasa kesho yake tunaona Will yuko na rafiki yake pia anaitwa Ojoku, wako sebreni wakiwa wanapiga story. Will anamsimulia Ojoku kuhusiana na demu wake mmoja hivi ambaye pia huwa anakuwa anapiga kelele sana wakiwa wana sex. Sasa wakati huo Ijoma anashuka kutoka gorofani akiingia sebleni ili pia kuaga aondoke. Will bana anaendelea tu kusimulia kuhusiana na demu wake mwingine tena bila hata kushtukia kuwa Ijoma yuko hapo ndani. Yani jamaa dhahiri kuwa hajali chochote kile pale kuhusiana na Ijoma, anajiona kwamba amefika na ana mambo mengine. Sasa Ijoma alipofika sebreni anakuta jamaa anamsimulia tu Ojoku, anamuaga pia pale anaondoka zake. Sasa Will na Ojoku wanaendelea pia kuongea mazungumzo pale juu ya madem fulani. Ojoku anamwambia Will kuwa yeye ni kiboko, yani ni jogoo kwa kweli kweli. Anamuuliza, hivi unaanzaje kushawishi? Yani unaanzaje kushawishi mamazi wakali, piskali, mapini balaa hadi wanakubali hivyo? Will bana kichwa kinakuwa kikubwa sana, so anajiona kwamba yeye ni beberu. Haya, wanabadili mazungumzo. Ojoku anamwambia Will kuwa amsindikize kwenda kwa dalali fulani hivi ili kuangalia nyumba mpya anayotaka kuhamia. Will bana anasema poa, fresh twenzetu. Basi Will na Ojoku wanatoka wanaenda hadi kwa dalali. Sasa wanamkuta dalali yuko na mteja wake mwingine wa kike. Mteja huyo wa kike anabishana na dalali pale kama unavyoona hapa, anamwambia mteja wa kike kuwa nyumba ni nzuri sana ipo, lakini mteja anataka hiyo nyumba aweze kuilipia kwa sababu mwenye nyumba ana masharti kibao. Sasa katika hayo masharti anamwambia mwenye nyumba yake lazima wewe uwe umeolewa. Yani nyumba yake haipangishi single ladies. Anataka pia wanawake wenye ndoa tu kwenye nyumba yake. Sasa huyo mpangaji wa kike jina lake anaitwa Violet. Sasa dada fulani hivi ni amazing, yani ni mrembo kweli kweli, yani ni piskali, ni mzuri kama unavyomuona hapo. Will anamtazama Violet pia alivyombamba na alivyo mzuri. Basi yeah, dalali anaongea naye pale akiwa anamhakikishia kwamba wewe hii nyumba lazima uwe na mume. Will bana anapoona dalali yuko mgumu sana kuelewa, anasogea hadi karibu na huyo kujifanya kwamba anamsalimia Violet akisema kwamba mke wangu, samahani sana nimechelewa kufika. Je, kila kitu kiko sawa? Violet anashangaa sana. Will anaendelea pia kumwambia mke wangu, natumaini kila kitu kiko sawa kwenye kupata hii nyumba unayoitaka. Sasa Violet alikuwa pia kashaelewa script nzima, anajifanya kuwa yeye ni mke wa Will. Anajibu kuwa dalali ananisumbua sana akizani kwamba mimi yani sijaolewa, yani kumbe ni mwanamke mwenye ndoa yake. Basi dalali pia anamwamini na kuomba kwamba muda hivi pale, huku akisisitiza kuwa kama Violet angesema toka mwanzo kuwa kaolewa, basi moja kwa moja pia angemfanyia mchakato wa kulipia ile nyumba. Basi kwenye nyumba maisha yanaendelea. Basi Violet bana anakuwa pia kapata nyumba kwa kuhamia kwa msaada wa jamaa anaitwa Will. Tunaona Violet pia kahamia kwenye nyumba yake kama unavyoona hivyo, akisaidiana na rafiki yake anaitwa Fight. Violet bana anamwambia Fight kuwa kuna jamaa mmoja hivi amejitokeza na kufanya kama yeye ni mume wake pia kumsaidia kupata nyumba hiyo, vinginevyo mwenye nyumba pia angesipokubali kumpangisha hapo. Tunamwona Will kamwambia Ojoku kuwa Violet bana amemwalika kwenda kupata dina nyumbani kwake kama shukrani kumsaidia kupangishwa kwenye nyumba yake. Ojoku bana anafahamu rafiki yake jinsi ambavyo apenda penda kila mwanamke anamtaka yeye, anamwambia bana, hongera sana baba, anaona kama msaada wako umemvutia sana mrembo. Wanakuwa pia wanacheka pale, maisha mengine yanaendelea. Will anaenda kweli kwa Violet, wanakula pale dina, wanaosha vyombo kabisa, wanapiga story nini nini. Wanapomaliza Violet anamsindikiza Will hadi mlangoni na kumuuliza kama kaenjoy dina. Will anajibu pia yeah, kaenjoy. Mara Will anataka kumbusu Violet. Violet bana anamzuia, Will anambusu, anamzuia tena, anataka kufanya nini? Anamuuliza Will, unataka kufanya nini hapa? Anajibu kuwa anataka kumbusu kidogo tu shavuni. Violet anasema kwamba hapana, hawawezi kabisa kubusiana. Violet anafungua mlango ili Will atoke. Mara Will bana atoki. Anaufunga mlango na anarudi ndani sebleni. Sasa yani Will anaona kama huyu dem asimtanie, yani amefika hadi nyumbani kwake, alafu pia kisi ya mnyime wakati yeye ndio beberu. Bana hawezi kabisa kuondoka hapo. Okay, kiasarasara. Violet bana anabaki kumshangaa sana jamaa kwa nini anageuka kurudi ndani badala ya kusepa. Willy alimwambia Violet kuwa anaomba namba yake. Violet aligoma kusema kwamba hana sababu ya kumpa namba yake. Willy alisisitiza akimwambia, baba mwenye nyumba yako akija haikutaka kuonana na huyo mume wako, unadhani kwamba utanipataje? Tulishaanza kudanganya kuwa mimi na wewe ni mke na mume. Basi bana, tuendelee tu uongo wetu huo. Na babako mwenye nyumba hataki uwe single, maana yake huwezi hata kumwambia kwamba kuwa tumetarakiana, maana yani atakutimua kwenye hii nyumba, atajua uko single. Hivyo tupiane tu namba ya simu ili ukinihitaji niwe nafika mara moja. Violet bana alimtazama jamaa na akamwambia, da, umeshinda bana. Kweli wewe unaweza kuuza kitu chochote kile pale na kupata unachokitaka. Basi Will bana alikuwa kafanikiwa bana kupata namba ya simu ya Violet, namna hiyo akaondoka pale. Sasa usiku wa siku hiyo Will analala na mwanamke tena. Anapomaliza anaenda sebleni kumtext mwanamke mwingine tena. Yani jamaa pia kawaida yake yani ni player, yani ni playboy. Siku inayofuata Will anaenda kwenye mtaa fulani hivi kukutana na demu wake mwingine tena anaitwa Mariam. Kumbe bana huyo Mariam ni jirani wa Fight, yule rafiki yake Violet pia. Basi alipokuwa na Will anakutana na Violet ambaye pia kafika hapo kumuona rafiki yake. Will anashangaa sana kumuona Violet hapo, anamsimulia oya, mambo vipi? Na anatamani kabisa kama agairi safari yake ya Mariam ila abaki na huyo mwanamke anaitwa Violet, ila anashindwa sana. Mariam pia anafika hapo, anamsalimia Violet pia, anaonekana kama Mariam na Violet wanafahamiana vizuri sana. Anaonyesha kwamba kabisa kwamba kusita ili ilibidi tu aondoke na huyo Mariam, maisha mengine yaendelee. Baadaye tunamwona Mariam anashuka toka juu gorofani na kumkuta Will yuko busy sana sebleni na simu, akituma message. Anachungulia kuona kwa anamtumia message nani, kumbe anamtumia message Violet. Anakuja anasema Will kuwa yani unaniacha juu mimi chumbani peke yangu na unashuka chini sebleni unawasiliana na Violet. Ilikuwa ni ugomvi baina ya Will, anamwambia Mariam kwamba asepe aondoke kabisa, asimuone nyumbani kwake pia. Mara simu ya Will inaita, anapokea simu na toka kwa mwanadada anaitwa Violet. Will anapokea kwa kumuita Violet mke wangu. Mariam anasikia neno mke wangu, da, anapagawa kabisa, anabaki kusema tu kumbe umeoa kabisa, unanidanganya, unanipenda, kumbe hadi umeoa kabisa. Will bana anainuka pale kwenda kuongea na Violet kwa simu chumbani. Kwenye simu Violet anamwambia Will kuwa baba mwenye nyumba pia anakuja, anataka pia aone kweli yeye kaolewa, manake anaogopa akimkuta yuko single, hivyo anahitaji Will awepo ili kumaanisha kwamba yule mzee akija akute wako pamoja, kuwa kampangisha mtu ambaye yuko na mume wake. Sasa Will bana anasema fresh, anaona ni fursa sana kuonana na Violet tena. Kweli bana Will anaenda kwa Violet na anafanikiwa kumuaminisha baba mwenye nyumba yake kuwa Violet kuwa ni mwanadada ambaye sio single ready. Will anaonekana pana kufurahia huo mchezo wa kuigiza kuwa wao ni wanandoa na hadi pete feki ya ndoa walikuwa wamevishana. Haya sasa Wanakuwa wanapiga story pale na Violet, analeta laptop yake kama unavyoona hapo na kuomba William shauri juu ya project yake fulani anayofanya. Willy bana anamtazama na mjibu Violet kuwa project yako iko sawa. Violet anakuwa pia anajiamini sana. Na pia kwa muda mwingine anakuwa kama hajiamini kwamba hapana, lazima kuna kitu akija kuwa sawa kwenye hiyo project. Willy bana anasisitiza kuwa anamwambia project yako haina kasoro kama wewe jinsi ambavyo hauna kasoro. Violet bana anaona jamaa anaanza kwenda deep sana. Willy anamtazama pete aliyovaa anasema kwamba anatamani sana ndoa ya uongo igeuke kuwa ya kweli. Violet bana anaona jamaa anakuwa comfortable sana, anamwomba haraka sana aivue hiyo pete ya uongo, ndoa kabla haijazoeana sana. Will bana anaivua na kurudisha kwenye pochi ya Violet. Will bana anamkumbusha Violet kuwa kipindi baba mwenye nyumba yuko walibusiana ili tu kumwaminisha mzee huyo hapo kwamba wao sio ni wanandoa kweli, bali pia ni wanandoa kushibana na wanapendana sana. Kisha anamuuliza Violet pia anaweza akabusiana tena. Violet anaonekana pia kuingia kwenye mtego sana wa jamaa, anakuwa kazama kihisia fulani hivi. Sasa anamruhusu wabusiane, basi bwana wana kiss pale, basi kisi lile linampelekea kwenye moja ya mbili, yani moja na mbili nini, unajua unaelewa hapo, umeelewa. Wanaikuta usiku huo hapo wanakuwa wana sexy sasa tena, wanalala chumbani kwa Violet pale, maisha yanaendelea. Asubuhi yake Violet anakuwa yuko na Fight Sebleni wakiongea mambo kazi hapa na pale zinaendaje. Mara Willy anamwingia hapo, anatokea chumbani, anawasalimia na kuongea nao, kisha anatoka zake. Fight anabaki kumuuliza Violet kama katembea na huyu jamaa tayari na kama sasa hivi wana mahusiano kabisa. Violet anamjibu Fight kuwa ndio wametembea naye jamaa na hawezi kuwa na mahusiano naye, maana jamaa ni malaya sana. Kinyama, kila mwanamke anamtaka yeye. Anajijua ni mchizi mapenzi. Kastuka pale Violet. Kwa mshikaji, kumbe bana hawezi kuwa na mahusiano, anajitosheleza. Siku nyingine Willy yuko zake na mwanamke mwingine anaongea naye kwenye gari pembeni ya duka. Mara Violet pia anatokea, anamuona Willy ila Willy hajamuona huyo mwanamke aliyoko kwenye gari. Basi bana anamfuata na kumuongelesha pale, anamsalimia, wanaanza kuongea na Violet bana, anaona kuna mwanamke katika gari. Sasa Will kuona Violet kamuona huyo mwanamke mwingine, anajibaraguza pale na kumwambia, oh, huyu mwanamke unayemuona kwenye gari sio muhimu sana kihivyo. Yule mwanamke bana kakasirika pale, anaona kwamba kuwa da, haya maneno ya jamaa vipi, kwa yeye sio muhimu sana. Eti hana maana sana. Basi anamzodoa pale jamaa, anamtoa kasoro. Baada ya hapo anasepa zake, anampiga na kibao pale. Willy anaomba Violet wapate japo dina, maana pia kachapa kofi pale kubadilishwa, kisa tu kuongea na yeye. Violet anamuonea huruma jamaa jinsi ambavyo kazarilishwa pale, basi anamkubali watoke. Tunaona baada ya dina hapa wakiwa kwenye gari, Will anamwambia Violet kuwa yeye ni mwanamke wa kipekee na tofauti na wanawake wengine. Violet ni mgumu mno, anasema wanawake wengine anawafahamu yeye walikuwa wakimng'ang'ania sana baada ya kulala nao, ila Violet anabaki tu ababaiki na ana msimamo yake pia, ila mbali na yote hayo anampenda sana. Violet anamwambia kwamba Will kuwa haamini maneno yake, anamwambia kuwa yeye ni Will hawezi kumpenda yeye. Will anaapia kabisa kwamba kuwa anampenda Violet kwa moyo wake wote. Violet anasema hapana, Will hawezi kumpenda yeye. Anafungua mlango wa gari na kutoka. Sasa tunaona Will anamwambia Ojoku kuwa anampenda Violet. Ojoku haamini sana kumwambia Will, he, rafiki yangu nakufahamu vizuri sana wewe, itakuwa hujamkula bado wewe huyo mdada, ndio maana kwamba inakufanya uone kwamba pia unampenda ila humpendi. Will bana anajibu kuwa kwanza tayari kashamkula ila bado yuko moyoni kwake, yani anamsumbua sana kichwani kwake. Anasema kabisa kuwa siku hizi hawezi hata kumtongoza yani msichana mwingine yoyote yule pale, na yeye anamtaka tu ni Violet. Ojoku haamini kabisa anachokiambiwa na rafiki yake, anamuuliza, oya, hivi uko serious unampenda huyo Violet? Will anamjibu nimempenda kabisa. Ojoku anabaki pia kudakwani na mawazo ya kutarajia kabisa kuwa ataona kwamba siku ambayo rafiki yake pia ata fall in love. Sasa Will anakuwa yuko deep sana na love, anaenda pia nyumbani kwa Violet, anagonga mlango na akigonga afunguliwe na Violet, anakuwa pia kakaa zake anakunywa zake mvinyo. Kagoma kufungua mlango. Will bana anagonga, Violet pia afungui. Anamuuliza, vipi? Mbona kama ufungui mlango hivi? Na anaangalia ndani kupitia dirishani, anamuona Violet kakaa anakunywa mvinyo wako pale. Anamwambia Violet, nakuona umekaa hapo sebleni bana, najua uko ndani tena gari lako liko hapa nje, basi hivyo hujatoka, najua tu kwamba naomba unifungulie bana mlango wako nikwambie jinsi ninavyokupenda, jinsi gani uko moyoni kwangu. Violet bana anaamua kufungua mlango, Will anaingia ndani, anaanza pia kumwambia Violet, ni wazi sasa hivi Siwezi kutongoza mwanamke yote zaidi yako, nakupenda wewe. Violet pia anamsikiliza jamaa pale, anaanza kumwambia ili uwe na mimi kuna sharti moja tu, nataka nishare na wewe, na ambaye hilo sharti wanashare na mpenzi wake mwingine, akiamua kuwa basi mimi uwe na mimi kweli na sio mwanamke mwingine. Will bana anajibu kwamba anamwambia kwamba nakuahidi nitakuwa wako peke yako, hilo na kuhakikishia pia. Violet pia anamkubalia jamaa, hivyo wanakuwa mapenzini rasmi. Ila kuna sharti kapewa hapa kwamba inatakiwa asiwe na mwanamke mwingine. Tunamwona jamaa sasa na penzi lao shata shata, wako penzini sana hivi. Penzi lao linang'ara ng'ara, mara wako jikoni wanapika, mara wako wanacheza, mara wanakaa wanaongea, yani kiufupi penzi lao ni furaha tele. Siku moja wakiwa wanacheza mchezo hivi wa visheti, Violet anabadilika ghafla na kumuuliza Will, hivi yule mwanamke anayecomment kwenye ukurasa wako wa Instagram ni nani? Will anashangaa sana, anajibu nani huyo? Ni huwa siangaliagi comment bana. Violet anamwambia kwamba anaitwa Juliana, naomba umblock sasa hivi. Okay, uso wa Violet bana unakuwa serious sana, hata Will anaogopa, anasisitiza yani naomba umblock sasa hivi, yani navyoongea. Basi bana Will bana anachukua simu na kumblock huyo Juliana. Baada ya hapo Juliana pia anablokiwa. Violet anarudi katika hali yake ya kuwa na furaha sana, wanaendelea na mchezo yao ya visheti, ila Will anakuwa ameona kwamba upande mwingine pia Violet ambao hajawahi kuona anaonyesha usoni mwake kuwa anafadhaika sana kwa mapenzi yao yanaendelea pale vizuri. Hata baada ya tukio hilo wanasapotiana hadi kwenye kazi zao pia. Tunaona kuna siku moja Violet anakuwa na wazo la project fulani hivi na wanatakiwa pia kufanyiwa pitching hivi, yani kulipresent wazo hilo hapo kazini kwao. Anakuwa pia wana wasiwasi kama atafanya presentation nzuri. Bosi kakubali. Tunaona Will pia alikuwa anamtoa hofu na kumwambia kwamba kuwa anamuaminia sana, kila kitu kitakuwa sawa na presentation yake itakuwa kali sana huko ofisini. Jioni ya siku hiyo tunaona Violet anakuwa na furaha sana, anamwambia Will kuwa presentation ilikuwa poa sana na amepandishwa cheo na kuwa mkuu wa masuala ya boarding kwenye kampuni yake. Sasa Will anafurahi sana, maana hata yeye pia kazini kwake wako kwenye harakati sana za kumpandisha cheo, yani wanaonekana kwamba si tu wapenzi yao yananoga, ila pia na kazini kwao pia kuna noga sana, maisha yao na project kwa wakati zinakuwa zinaenda bie bie. Tunaona jioni moja Will anaingia chumbani na kumkuta Violet akiwa uso umesawajika baada ya kushika simu ya Will. Inaonekana kwamba usoni kuwa kuna kitu kimemkwaza sana. Anamuuliza kulikoni yuko hivyo. Violet anajibu kuwa Mariam alimtumia picha za utupu. Will anajibu kwamba sijamwambia atume mimi, kama ametuma basi ametuma yeye mwenyewe. Will anakuwa pia anasema mwanamke huyu alikuwa anakifanya kipindi wako pamoja, ila toka awe na Violet hajawahi hata kumwazia, ni yeye tu ni mwanamke huyo ndio anamchanganya kumtumia picha hizo mara kwa mara. Violet anabadilika pale, anamwambia Will anamblock na yeye Mariam. Will anamblock namba ya Mariam na ila anakuwa kama ni mara ya pili sasa kuona jinsi Violet anavyomfumania akiwa na hasira sana. Inaonekana kabisa kwamba kafadhaika, ni kama kaingiwa na uoga jinsi Violet anavyobadilika kwa hasira. Violet bana anarudi kuwa wa kawaida sana na zake maisha yanaendelea. Siku nyingine kunakuwa kuna kadi pia ya hongera imeletwa kwa Will na Violet pia anakuwa kama kapata hiyo kadi. Will anamwambia Violet kuwa hajui ni nani kamtumia hiyo kadi na ya hongera, na anakuwa pia ana wasiwasi sana kwa jinsi gani Violet ni ata react, ila Violet majibu yake yalikuwa kama hivi kwa utaratibu sana, anamwambia anafahamu hajui nani kamtumia hiyo kadi, ila mimi ndahakikisha kwamba napata huyo mtu na kumuonyesha hilo neno, nitampata huyo mtu na kumnyoosha, au sio? Linamfikishia Will kwa mara nyingine tena kuwa anazidi kuona upande wa pili wa Violet. Noma sana. Basi bwana, siku kadhaa mbele Will anarejea nyumbani akiwa kafadhaika sana usoni, kafadhaika kweli. Violet anamuuliza kulikoni huko kazini kwenu? Will bana anajibu kuwa mfanyakazi mwenzake amefukuzwa kazi. Violet pia anafanya kuoji, huyo mwanamke kafanya nini hadi kafukuzwa? Ananungunika pale kwa hilo swala, anamuuliza Violet kwamba umejuaje kuwa huyo mfanyakazi mwenzangu ni wa kike? Violet anajibu kuwa kujibalaguza pale, Will ashawahi kufika kazini kwenu mara kadhaa. Pia nafahamu kwamba mfanyakazi huyo ofisini kwenu ni mfanyakazi anayefanya naye kazi kwa ukaribu zaidi, ni mwanamke. Maelezo ya Violet wala hayakamiliki pale kichwani kwa Will, anaona kabisa kwamba kuna kitu nyuma ya pazia. Anakumbuka kuwa Violet pia alimwambia kwamba kuwa atamnyoosha mwanamke huyo aliyemtumia ile kadi ya hongera kwa kupandishwa cheo. Sasa hivi kumbe tayari Will ashajua kuwa aliyemtumia kadi ya hongera ni huyo mfanyakazi mwingine ambaye katimuliwa kazini. Sasa Will anamwambia Violet sio fair kabisa bana, anapandishwa cheo alafu pia yeye anafukuzwa kazi wakati tumeaswa pamoja. Niambie ukweli tu Violet, kuna lolote umefanya? Violet anagoma kabisa na kwamba hahusiki na lolote. Kesho yake Violet anamletea Will zawadi ya air aweke kwenye refresh kwenye gari. Yani kumbe bwana air refresh ile ina kamera. Will hajui kitu wala lengo lake la Violet kumpa ile, anajua tu ni kifaa cha kuleta ile fresh fulani, so unajua ile pale. Alifurahia pale kile kitu na aliweka kwenye gari. Yani Violet ana wivu sana uliopitiliza kabisa. Pamoja na zawadi ya air dispenser, bado Will pia anamuuliza Violet kama yuko nyuma ya mfanyakazi mwenzie aliyefukuzwa kazi. Kwa hasira Violet anajibu umeyataka. Nikwambie nini haya? Wacha nikwambie tu kwa kukufurahisha. Ndio nilienda kwa bosi wenu nikamwambia amfukuze kazi mfanyakazi mwenzako. Haya, umelizika? Maana ndio unataka kusikia hicho. Haya, tunaona Will pia anamsimulia Ojoku jinsi mfanyakazi mwenzake kafukuzwa kazi na jinsi Violet alivyokuwa na hasira sana hivi kwamba anamuogopa na anahisi kuwa Violet anasababisha mfanyakazi mwenzie atimuliwe kazi. Ojoku haamini kabisa hata kidogo, anamwambia kwamba Will kuwa mbona kama Violet ni mwanamke soft sana, hawezi kuwa hivyo bana. Will anamsimulia Ojoku haamini kabisa. Sasa tunaona Violet akiwa kamwandalia Will chakula. Will anakula pale huku anamsifia kuwa chakula ni kitamu sana. Mara Violet anaanza kumwambia Will kuwa chakula hicho andaa maalum kwa ajili yake na akapika kitamu sana, kwa maana huo ndio mlo wa mwisho wa Will. Will anastuka sana na kumuuliza anamaanisha nini anaposema kuwa huo ndio mlo wake wa mwisho. Unakuwa kaingiwa sana na uoga pale, anahofia kuwa labda akawekea sumu kwenye chakula cha Violet. Anaenda jikoni, anachukua maziwa na kuanza kunywa akihaha pale. Anahangaika pale kutafuta sumu yake ya kuanza kubofya na kuomba ili apige kuomba msaada asaidiwe asije kufa. Violet bana kwa utaratibu anavuta chakula cha Will na kuanza kukila. Will bana ndio anagundua kwamba Violet pia actual hajaweka sumu kwenye chakula hicho. Anabaki tu kuduaa pale, anamtazama Violet, anaona kweli huyo mwanamke anamtishia sana. Violet anakula huku anasema kwa kweli nimepika chakula kitamu sana leo. Sasa hivi ni wazi kwamba Will kuwa demu wake ni kichaa sana, anaweza fanya lolote la kutisha. Anamsimulia rafiki yake Ojoku. Ojoku mwenyewe anastuka sana. Japokuwa mwanzo alikuwa anacheka sana kwa jinsi jamaa ana hofu. Ojoku anamwambia kwamba Will kuwa kwa kweli huwa makini sana na huyu mwanamke maana anatisha hasa. Will sasa hivi hata anamkumbuka yule mwanamke wake wa zamani anaitwa Ojiama. Anamuuliza Ojoku kuwa haya yote nimetaka nayo mimi tu, ni kama pia anafanya kazi yake sababu nimemnyanyasa sana Ojoma. Ojoku bana kuwa hajui kabisa kama ni kama ana kitu gani, anachojua ni kwamba Will awe makini sana na Violet. Sasa tunaona Violet anamsimulia Faiza alichokifanya cha kumtisha Will kuwa kamwekea sumu. Faiza bana anashangaa sana, anamuuliza Violet, unawezaje kufanya kitu kama hicho? Violet pia anamjibu Faiza kuwa Will anataka kumsaliti kwa kurudiana na mwanamke wake anaitwa Ojoma, hivyo aliamua kumnyoosha Will kwa kumtisha kuwa atamwekea sumu. Tunaonyeshwa flashback, Violet yuko busy sana kukaa kuitazama mubashara kupitia simu jinsi kinachoendelea kwenye gari. Will anamuona Will yuko kwenye gari pamoja na Ijeoma. Will anamwambia Ijeoma kuwa anajutia sana kwa yote aliyofanyia sasa hivi anayopitia kwa mwanamke wake mpya. Anamuonesha jinsi gani pia alikuwa hamtendei haki. Ijeoma anamsikiliza, anamjibu kuwa Will kuwa yeye hamtaki tena. Will anampiga sound pale, mwishowe Ijeoma anamsamehe Will. Kitendo hicho kinamfanya Violet awe na hasira sana na wivu na Will. Sasa hivi akatumia hasira zake kumtishia Will kuwa chakula kinakuwa kina sumu. Baadaye flashback, Fight anashangaa sana Violet anamwambia kuwa kitendo cha kuweka kamera kwenye gari Will sio sawa. Violet anamjibu kuwa Fight kuwa aache, analinda mzigo wake. Noma sana. Siku nyingine tena Violet akiwa amepanga nguo zake kwenye kabati, Will anakutana na kuwa boxer na pete iko pale imefumwa. Anaona kuna pete nzuri sana, anafikiria kuwa Will kanunua pete hiyo kwa ajili yake, hivyo basi anaichukua kuivaa kidoleni kabla hajaivishwa. Baadaye ya kujivisha ile pete, Violet anakuwa pia ana furaha sana na kucheka kwa furaha akiwa anafanya kazi jikoni. Will anarudi nyumbani na kumkuta Violet anafurahia sana kwa kweli kuliko kawaida. Anamuuliza kuliko ni furaha hiyo. Violet anajivunga pale, anamwambia Will kuwa ameona pete ya ndoa pale. Amefurahi sana kwa sababu anajua kuwa Will anataka amchumbie rasmi wafunge ndoa. Will bana anamtazama Violet na akili yake sasa hivi inaamka, anagundua pa kuwa na mahusiano na Violet ni tatizo kubwa sana. Anamuona kabisa Violet ni mwanamke ambaye kichwani hayuko sawa. Anaona kama hakupaswa kumchumbia, ila sasa hivi Violet ndiyo kasha jichumbisha kwake ili aolewe. Will bana anamsimulia Ojoku kilichotokea, anamwambia kwamba Violet sio mzima sana kabisa akili yake, kwamba hata yani hata muoa wala nini, anamuacha. Tunamwona Violet anaenda nyumbani kwa Will, anagonga mlango, wewe anagonga mlango ya ufungulie. Will yuko ndani, anasikia hodi ila asumbui kufungua mlango huo. Yani jamaa yuko serious kuwa anahitaji kuachana na Violet, anashaona kwamba mwanamke wapo hapafai. Baadaye ya kufunguliwa mlango, Will bana na Violet wanakuwa pia na hasira nyingi sana hadi wakiwa nyumbani kwake. Usiku huo mzima anatumia kumpigia simu Will na jamaa pia apokee simu. Violet pia anafikia hatua ya ananyanyua TV iliyoko chumbani kwake na kuibamiza chini kwa hasira. Sasa sijui TV ilikuwa imemkosea nini sana, ila hivyo yote inaonyesha kwamba ni jinsi gani hayuko sawa kiakili. Sasa naye Will kwa upande wake anapokuwa amelala anaona kama Violet anatokea kitandani, anashtuka balaa, yani anaogopa sana kwa kweli. Violet anakuwa kama yani jinamizi hivi la kutisha, hata akiwa yuko usingizini anamuota yeye. Mara Will anapokea simu, kashtukiza sana kwamba Violet yupo hospitali. Anashangaa sana kulikoni tena. Basi mbio mbio anawahi kuondoka kwenda huko alipopigiwa simu. Tunaona baadaye asubuhi Will akiwa na fight anamrudisha Violet nyumbani kwake akitokea hospitali, mkononi kafungwa mabandeji kibao. Violet bwana, baada ya kuona Will apokee simu yake, hamfungulii mlango wala amtafuti, akaamua eti kujikata juu ya kiganja kwa mkono, akavunja damu nyingi sana, na hivyo ndio akakimbizwa hospitali. Yani alijiumiza ili mradi tu ampate huyo jamaa na apate attention kutoka kwa Will. Basi Will bana na Faiz wanamrudisha nyumbani, ila Will bana anaaga haraka sana kwa kuondoka pale. Jamaa anaonekana pia anakireka sana, hasa tabia za Violet. Yani amemkifu sana, hataki hata kidogo. Anamuona ni dem fulani hivi mwenye mambo ya ovyo sana, hamtaki tena kwenye maisha yake. Violet bana anamuaga, na pale Violet anaangua kilio na anang'ang'ania Will asiondoke. Jamaa pia hataki nini wala nini, anashaona kwamba akilegeza tu, akimwonea huruma basi atakuja kuteseka kwenye tego la mwanamke hapo. Violet bana analia pala kwa kweli, inabidi tu Faizi amsikie Violet ili Will aondoke. Sasa mwishowe Will anaondoka, anamwacha Violet akiwa pale sebreni analia kweli kweli. Sasa tunamwona Violet sasa hivi ndio anazidi sasa kuwa kama kachanganyikiwa kabisa. Sasa anafikia hatua anaongea mwenyewe sana, yuko peke yake, ila anaongea mwenyewe akiimagine kuwa yuko na Will, pia akimkumbatia pia kimapenzi pale, jinsi wanavyokuwa wakicheza wote wakifly. Haya, tunaonyeshwa kwanza Will ambapo tunamuona jamaa anaongea na simu na Ijeoma, yule mwanamke wake wa zamani, na anaonekana pia kafuraha sana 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 sana, kanaonekana pale. Pengine pia unadhani kwamba kila kitu kimeisha kati yao. Violet bwana we, kumbe wala mambo bado. Tunaona akiingia chumbani kwake na kukuta kumewekwa maua mekundu chumba kizima hadi kitandani, na naona Violet yuko hapo kakaa juu ya kitanda, anashusha mkono wake alioweka simu sikioni, usoni kawaiwa bana, ameduaa sana. Hakutarajia kumwona Violet chumbani kwake. Anamuhoji kwamba umewezaje kuingia chumbani kwangu. Violet bana anasimama na kuanza kumwambia Will, Will, ulinikuta naishi maisha yangu na kwa amani sana na siwazi mapenzi wala nini. Ukaniambia kwamba unanipenda yani nitakuwa peke yangu. Sasa nikakwambia kuwa mimi nikipenda huwa napenda na kuwa chizi. Akili zangu zote haziko sawa. Akasema utabaki na mimi hivyo hivyo, ila sasa hivi unitaki tena, naumia sana. Will akabaki kumtazama. Violet anachukua glasi ya wine anampa Will. Will anywe. Will bana anagoma kunywa. Basi Violet anamwambia Will kuwa pamoja na yote hayo yaliyokwisha tokea baina yao, Will hawezi piga huo mvinyo au kuwa na mahusiano wao. Kwa hiyo uhusiano wao ulikuwa ni halisia sana, kwamba kwa kweli muda wengine wanapendana kwa kweli. Violet anasema kwamba baada ya leo hatutakuwa tena kimahusiano, nimekubali tu tuachane, hivyo unywe huu mvinyo kama ishara ya kuagana na imani kwa amani. Violet bana ananyanyua glasi yake ya mvinyo na kunywa, ila mara anajifanya kama kapaliwa kimtindo pia Kumbe bwana hiyo kapaliwa kimtindo, ni kautema mbinu yake tu ya kutokunywa. Kweli bana, huo mvinyo ambao una dawa ya usingizi. Will bana anakuwa hajagundua hilo, anadhani kwamba kuwa Violet anamaanisha kweli kuwa kwenye huo mvinyo wa kwenye glasi kama ishara ya wao kuagana kwa amani. Ila baada ya hapo mvinyo wa kwenye glasi kama ishara ya kuagana, kumbe da mtu aishi maisha yake ya amani nini na nini, pale wanazozana pale. Basi Will bana anachukua glasi ya mvinyo toka mkononi mwa Violet na kuinywa kweli. Violet bana anaendelea kumuongelesha Will hadi Will anaanza kupoteza nguvu na anaishiwa nguvu kabisa, anazimia. Tunaonesha simu ya Will ikiwa na sakafuni pale, inaonekana ile simu ilikuwa anaongea na Ijeoma, ilikuwa haijakatwa bado pia, manake pia kama Ijeoma huko aliko alikuwa bado anasikiliza, basi alikuwa anasikia kila kitu kinachoendelea kwa Will pale, noma sana. Baadaye Will anaamka akiwa amefungwa mkono, ametekwa yani, mkono wake unamuuma sana. Violet yuko pembeni yake. Violet anaanza kumwambia Will kila kitu kuwa alimwekea kamera kwenye ile ya fresh pale ambayo aliweka kwenye gari, hivyo alikuwa anajua kila nyenendo zake alizokuwa anafahamu kuwa Will anamuomba msamaha Ijeoma kwenye gari na kumtaka warudiane, kwamba hiyo ndio iliyompelekea amtishie kumwekea sumu kwenye chakula. Violet anamwambia Will kuwa anamtaka asaini mkataba ambao Will ataapia kuwa atamuoa yeye Violet na sio mwanamke mwingine. Will bana anamwambia Violet kwa hasira sana, wewe kweli kichaa, mimi huyu hapa bado nitake kukuoa wewe, itakuwa kama nimelewa madawa yaliyo expire. Violet bana akisikia hivyo anamjibu okay, haina shida, vijana wangu huko wanakaribia sasa wanakaribia nyumbani kwa Ijeoma ambaye pia unajikuta kwamba unampenda sana, watamkamata, watamuua, ila kabla ya kumuua watamlazimisha andike ujumbe kwenye karatasi ambao pia watasema yeye Ijeoma anajinyonga kwa sababu yako. Sasa bwana, askari wakikukuta karatasi hiyo hapo, wewe utakuwa unatafutwa sana, kwa pengine pia unaweza hata kufungwa na kuahidi katika hatua zote hizo ukiwa maabusu hadi kutokea umefungwa. Mimi nitakuwa Bennett na wewe sana ukiwa upande wako kama mchumba mwema, nikikupigania sana utoke. Unaonaje hiyo Will? Utakuwa ni kama movie hivi inaenda. Will akamtazama Violet pale kama kinyesi hivi, yani anamchukia, anatamani hata akutapika, amwambie kwa kelele, yani haya afungue mikono yangu, ni saini sana huo mkataba. Kelele zake zinamkatia hasira sana. Violet pia anasimama na kuanza kumpiga mateke, wewe mbwe, lazima utasaini huu mkataba. Usizane kama nafanya upuuzi wote ule pale, nafanya ujinga wote, basi vijana wangu wanamaliza Ijeoma wako, alafu mwisho wa siku wanakuwa wanalumbana pale. Mara ghafla mlango unafunguliwa pale, anaingia askari polisi akisema kwamba free free. Violet anagundua kuwa polisi wameingia, anajiangusha pale chini na kujifanya kama anamlilia Will. Will vile wangu, Will wangu, sawa. Polisi bana wanaingia ndani, wanamtia Violet chini ya ulinzi. Mara Ijeoma pia anaingia, anamkimbilia pale Will na kumkumbatia pale. Kumbe ile simu ambayo Will akuikata ndio ilikuwa pia imemuokoa sana, maana Ijeoma alisikia kila kitu na kuelewa kuwa Violet alimteka Will na pia aliplani watu wamteke na wamuue nyumbani kwake ili aonekane kwamba kajiua pia. Okay, basi ndugu yetu Playboy Will alikuwa kama akapata somo kuwa atulie, kuzoazoa wanawake kila siku, atazoa na mabalaa kama alivyomzoa Violet. Angebakia pia Ijeoma wake tangu mwanzo, sasa hivi angekuwa wako mbali sana sana sana. Na huo ndio unakuwa mwisho wa movie yetu. Nikufundishe kitu hapo katika maisha. Lizika na kile kidogo ambacho unapata kwa huyo mwanamke wako. Inawezekana labda ajui kitu fulani, hebu mfundishe, mwelekeze kwamba baby, kuna mambo fulani bana, wewe sio fundi. Kama labda kuna vitu anakosea, mwelekeze. Hiyo ndio njia nzuri kuliko ukamwacha ukamchukua mtu mwingine ukakuta naye ndio kichaa zaidi ya yule ambaye ulikuwa unamtegemea. So mimi nimemaliza hivyo, lakini niachie comment yako hapo chini, niambie bana, je, unajisikiaje? Ni kitu gani umejifunza katika hii movie? Lakini mbali na hapo, hakikisha unanicheki kwenye hii namba. Nahitaji kwa utaratibu, niandikie message. Unaitwa nani, uko wapi? Kama uko nje ya Tanzania unaanza na +255, alafu unaanza na 7 1 4 43 76 04. Yani +255 714 43 76 04.
Njoo kwenye group bana, tu enjoy zaidi kwenye group pale. Utakuwa wa kwanza wewe kupata vigongo mbalimbali. Chill next time. Mimi naitwa Tajiwidi. Asante sana mzee wa vigongo, mzee wa vigongo. Shout out kwako mzee wa consistency, au sio? Tenzetu bana.